Hey guys, what's up? Welcome back to this amazing YouTube channel. In case maybe it is your first time here, my name is Fafa and yeah, please make sure una subscribe, like na comment. So, ukiniona hivi leo nikiwa na mwenzangu tayari mshajua leo it's an interview video. Leo hapa niko na Banda Bakari, he's a TikToker, atatuelezea mambo mengi kuhusu yeye, tumjue zaidi yeye ni nani. Banda, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unajisikiaje?
Najisikia wa furaha kuwa na wewe tu kuniita sehemu kama hapa, pale pazuri penye mandhari.
Kwanza ushaifanya interview before?
Mi kuhusu interview, kuna interview fulani ishaitwa, lakini zilikuwa ni uko Diani, lakini yako
Yeah. Lakini ushai kufanya. Okay, kwanza kabisa mwanzo tuingie ndani kuhusu wewe. Ikiwa unatoka nyumbani unaenda mahali, ni kitu gani ambacho huwa unakiangalia before utoke? Unajua leo naenda mizunguko yangu ama kuna sehemu ninaitwa, ni kitu gani kwanza unakiangalia kabla utoke?
Haidependi kwa sababu kuna mihangaiko ya kazi, kuna mihangaiko ya kimapenzi. Si unajua sisi tuna TikToker
Aha.
na vitu vingine. Sasa unajua sanaa ina vitu vingi. Kwanza wewe mwenyewe ukitoka lazima upendeze. Ushaona?
So unasema mavazi kwanza unaangalia.
Kwanza upendeze, kwa sababu hujui kuna kitu gani ambaye kitakutokea.
Haya, kwanza kabisa nataka uanze kujiintroduce, utuambie majina yako kamili ni nani, labda we ni mzaliwa wa wapi, alafu pia ningependa kujua level yako ya education, ulianza kusomea wapi, ukafikia mpaka wapi.
Mimi kwa jina langu kamili naitwa Hassan Salim Banda.
Hassan. Hassan Salim Banda. Aha.
Ama ukipenda niita Mwanyoa.
Mwanyoa. Mwanyoa.
Mwanyoa ya.
Hiyo unajua hiyo
Kwa sababu Mwanyoa family name, mama yangu na Mwanyoa MP ndugu moja tumbo moja.
Oh, yeah.
Shana. Sasa mimi nakulia Pongo, baba wako Kikoni. Shana tiwi hiyo.
Tiwi.
Na kusoma nasomea chai. Shana.
Na level ya education labda ulisomea mpaka wapi?
Mimi kusema kweli mimi nilisomea mpaka class 8. Kwa sababu mimi nilikuwa mtundu wakati nyumbani, nyumbani kulikuwa na uwezo, ndio maana nijibu.
Class 8. Ni wale watu ambao hampendi shule. Kulikuwa na?
Kulikuwa na wajua wale watoto ambao kwa kuna vipato alafu mlelewa lakini wajisahau. Sio shaelewa kitu kama hicho, lakini sasa sio kwamba eti kujisahau sana, lazima pia wale watoto watundu watundu meke na sisi.
So ulikataa wewe mwenyewe kuendelea kusoma ama?
Hamna. Shwafa, wajua si kwamba eti mimi nilikataa mwenyewe kusoma. Shakota isipokuwa mkubwa wangu alikuwa form 4, mdogo wangu kwa yuko class 8 na mimi ndimi ninamaliza sai.
Umemaliza. So ni pesa nyumbani ama?
Na huyo mdogo wangu yuashika yuko kama number 1. Alafu huyo wa form 4 yuko sana.
Aha. Wewe kwa hivyo ulikuwa ushike ama?
Alafu sasa mimi asiaje si wala turefu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hata elimu ya skuli sikuipata, lakini ya mjini nilipata, ndio maana nina mtoto mzuri kama wewe.
Una mtoto mzuri kama mimi?
Wanioji.
Oh. Haya sasa. Kwanza taka tujue kuhusu, tunajua wewe ni mtu ambao unafanya content kwenye TikTok, si ndio? Nataka tujue ilianzia wapi? Wenyewe Waswahili wanaita chimbuko.
Ilikuwa kuna siku nilikuwa na smartphone. Shana, kaenda zangu kwa shemeji yangu pale Likoni. Nafika pale Likoni nikaona mtoto yualia. Shana, mtoto yualia. Nikajaribu kupika simu nikamwambia, hebu chukua hii simu nirecord, alafu mwambie mamako yuko Uarabuni, wao anisumbua mimi, alafu mamako akija ndio arudi kwa mama.
Yeah, nishai kuona hiyo video.
Yaani nikifanya kitu kama fun. Mshana. Alafu ile kitu ikaenda viral like mshana.
So ilikuwa ndo ni first video hiyo umeupload na ndo ikaenda viral hivyo.
Hiyo ndio ikaenda viral.
Aha,
Mshana. Ikabidi sasa mimi ndio na ile video ile na hizo video ambazo nilikuwa nikizifanya mimi before. Hizo video ambazo nilikuwa nikizifanya mimi nilikuwa sichukuli kama video, mimi nilikuwa nikichukulia kama shana. Kwanza mimi nilikuwa sizipost kabisa.
Okay.
Shana. Ndio baada ya kutoa hii video hiyo ndipo nikatoa hizi video zingine.
Ulivyoona sasa imeenda viral, watu wamelike nini.
Viral sana. Hiyo video hiyo ndio na nakuwa wakati huo ni mdogo sana. Na hapo ndio nilianza kuteseka na mapenzi.
Ati hapo ndo ulianza kuteseka na mapenzi. Tutakuja huko jamani. Haya, tuchambue ile page yako ya TikTok. Tunaona kwanza ukiingia kwenye page yako, cha kwanza kuna profile yako imeandikwa Minomfiri.
Na sasa hilo jina sasa naona like watu wengi wanalitumia sana. Ni ili neno ni la Kidigo, si ndio? Na mshua si watu wote, like kuna watu wengine hawaelewi ino maana yake nini. Labda waanze kutuambia kwanza na hili neno Mino Mfiri inamaanisha nini na lilitokea wapi?
Mino mfiri yamaanisha anijibu mimi sina mtu.
Sina mtu, yani I'm single.
I'm single.
Okay, Mino Mfiri.
Mino mfiri.
Mino Mfiri lavutwa.
Mino yani sio
Hiyo mfiri yani mfree ama mino mfiri? Unaona like unasema mimi niko free yani
Hiyo mino mfiri. Free si unajua neno la Kizungu free.
Free, yeah.
Lakini sasa ukilivuta Mkidigo.
Mino mfiri. Oh. Ukilivuta sasa nasema sina mtu.
Mkidigo. Mino mfiri. Yani mino sina mtu.
Experience yako mbaya na mapenzi ni gani?
Yani ukweli mapenzi yenyewe si unajua kila siku, kila kukiamka tukio, kila kukiamka tukio. Uweze ukawa na wewe akakupiga tukio, ukaenda kwa wewe akakupiga tukio, ukaenda kwa wewe akakupiga tukio.
Sasa tukio lako kubwa lile ambalo ushawahi kupigwa ni gani?
Ndio kuna matukio mengine pia mimi ndio sawa. Hayo mambo ya kutuma fare na mtu asije si vitu vya kawaida. Na vitu vya kawaida tu, mtu anaweza nitumania fare asije.
Na sasa mpaka sasa hii mtu akikwambia atakumeet na mtu anakuambia nitumie fare, huwezi tuma.
Mimi sasa siwezi tuma fare.
So wewe unapenda wasichana ambao like kama umeamua uende mkameet naye ajipange, aje na fare yake ya kuja na kurudi.
Fare ya kuja na kurudi, kusukula labda kwa anshakula ikifika pale. Unajua kuna wasichana wetu hawa mtu aweza mpiga kwambia aje, akija kama hapo ashakimbia tayari chips kuku na kwa labda wala sisi mwanaume na umjuaje kama pana pesa chips kuku?
Si umemwita date lazima aagize, alafu umempeleka mahali pazuri.
Vitu kama hivyo hivyo mambo mfika pale chips kuku nini nini, hiyo sawa.
So wewe unaamini kuwa ukienda na mtu date kila mtu alipe bili yake?
Siamini hivyo. Lakini lazima wajua kuna nyege nkunyegezana. Waona mwanamume sana sana kama sisi celebrity atiwi imani na kwamba eti wewe unkuja tayari umrembo, unkuja labda una nini, shona. Ati ni imani na moyo. Shona.
Na sasa hapo inanileta pale pale pa kusema cause kuna watu wengi huko TikTok wanasema, unajua uko na ile group yako yenye nitakuja hapo, inasemekana kuwa nyinyi na ile group yenu ni wale watu wa kupenda kulelewa, mnalelewa sana na wasichana. Hii nayo unaisemaje? Like mnapenda kuongwa na wasichana.
Wajua kuhusu grupu yangu yote na grupu yetu yaitwa Team Free. Team Free ule uko na Mwenyezi Mungu. Kulelewa si mbaya na kulelewa nkubaya. Lakini usiambiwe ni mtu. Mimi sahi ule ukweli siwezi tongoza ama hata msichana mimi nikiwa naye kama hana mikwanja. Hana hela.
So huwezi kudate na mtu ambao hana pesa yeye mwenyewe.
Ambaye hana hela.
Okay.
Tutakuwepo lakini tutasumbua. Tutapendana lakini tutakuwa tutasumbuana.
Na sasa utajuaje kama msichana ana hela ama hana? Sasa umemwona kasichana umekapenda, utajuaje huyu ana hela ama hana?
Msichana mwenye hela pesa ijifichi, na kama nkupenda. Kitu cha kwanza pesa ijifichi. Utamjua tu, utamjua.
Na sasa hapo inatuleta pale pale kuwa nyinyi labda sijui muliona labda wasichana wa huku hawana pesa, inasemekana mna date sana na watu wa Arabuni, na kwa sababu chanzo cha maana ni kwa sababu nyinyi mnapendwa kuongwa, ndio nyinyi sana sana ni wasichana wa Arabuni, na nyinyi pia kwenye content zenu labda ndio maana mnasisitiza sana Arabuni, mamako ameenda Arabuni nini.
Basi pamoja na ucelebrity wangu wote, pamoja na kila kitu changu, ukweli tu wa Mwenyezi Mungu. Kama Gulf kuhusu msichana ama wasichana, wasichana Gulf hawana hela. Nawapenda kwa sababu ya support ya TikTok.
Okay, sasa acha tuachane na hayo. Turudi sasa kuhusu wewe mwenyewe. Nataka nijue venye kitambo ulikuwa na sahi. Kwa sahi una jina, watu wanakujua Banda Bakari, Banda Bakari. Maybe kujulikana kwako sahi kumeongezea nini katika maisha yako? Unasema unaweza ukasema kwa sababu vile mimi nimejulikana basi kumetokea kitu hichi na hichi na hichi kizuri, yani kinakuletea uzuri gani kujulikana kwako?
Katika kujulikana kwangu, mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Katika kujulikana kwangu Inipa vitu ambavyo yani jibu siwezi visahau. Mfano mdogo kama Beka Ruga. Beka Ruga pia kama 19. Sasa ni simu yangu kama 19.
Okay.
Nilichukua 22,000 dukani. Mimi nilikuwa na Beka Ruga. Na si kwa sababu ya nini wala nini, kwa sababu ya TikTok. Sawa.
So kwa sababu ya TikTok imekulipa ama kwa sababu ya TikTok vipi?
Kwa sababu ya mimi napendwa na mafans. Sana, mafans wanipenda mpaka ikafikia wakati wakanunulia simu wao wenyewe.
Okay.
Ushaona? Kwa siku kama mbili ama tatu hivi. Sikosi mchongo wa TikTok. Ukweli tu.
Tunajua mchongo wa TikTok unaingia pale mtu akiingia live labda anapata. Wewe unaingia live kweli?
Eh, kwa naingia live hata juzi nilitoa 5,000.
Oh, so hizo pesa unapata, hizo pesa ambazo unasema unazipata through hiyo kuingia live ama unazipata vipi?
Eh, mimi nazipata kupitana na live. Unajua mimi natumia sana gift.
Upande wa YouTube ni kama vile mpaka ufikishe pesa fulani ndio uweze kuzitoa. Vipi TikTok? Ukirushiwa hata kama ni 500 unaweza ukaitoa, ama huwa pia wana kiwango chao cha pesa ukifika ndio uweze kutoa?
TikTok hata 700 atoa 500.
Oh, so ina limit. Na kwenye advert maybe mtu akitaka umfanyie advert huwa unafanya vipi?
Ya Beka nini?
Una charge ngapi?
Sasa advertise nyingi sana. Sana sana kwa naongea na Beka Ruga.
Yeye ndio huwa unafanya naye. Unafanya kama kushirikiana.
Hata mimi naweza pewa, lakini sasa kama yule kwa sababu yule ndio mwalimu hivyo vitu.
Okay. Beka Ruga umemtaja sana, tunataka kujua labda connection yako wewe na yeye mulipatana vipi? Ni watu ambao labda mnahusiana tokea huku nyuma ama?
Eh, mimi na Beka Ruga tunaletwa karibu na mapenzi.
Aha, tell me about it. Hiyo sasa ndo inabamba. Aha. Kwa mmeumizwa nyote ama mlikuwa mnapenda mtu? Yaani ni vipi?
Mimi na Beka Ruga, ilikuwa mimi na Beka Ruga tujuani.
Aha, halafu
Lakini ikaja kufikia wakati nikana wewe ulianza kunijua mimi mama Beka Ruga.
Ha?
Wewe.
Mimi nilianza kujua wewe.
Sasa
Kuna hizo video ulikuwa ukinini.
Sasa mimi wakati na niko juu ati Beka Ruga sasa hii ndio yashikika. Kaanza kumwona post ya demu wangu. Sana.
Status huko.
Ah. Alikuwa akipenda sana pia kumchukua video zake akiziweka za TikTok.
Aha.
Kila nikijaribu kumuuliza ananiambia huyu ni tuwapoe tumsambweni.
Ni mtu tu kwenye TikTok. Ah, aha.
Sana. Ndio mimi nikajaribu kumfuata.
Oh, ukamtext Beka.
Nikamtext vipi? Akaniambia ah, poa bro, vipi? Taka mimi na
Kwa hiyo yani ulimwakia Beka Ruga. Yaani wewe ulidhani kama vile watembea na msichana wako.
maana mimi nilimkinyagia Nyali, mimi nakuwa sijui Nyali.
Hiyo call mulikosa.
Mimi nilifika mpaka kwa Nyali.
Ulimkinyagia mpaka hey. Aha.
Kwa sababu ya penzi ambayo mimi nakuwa napenda, lakini sasa siwezi fika Nyali kwa sababu eti msichana wangu anaishi na Beka Ruga.
Sasa ukampigia akaja hapo mkaonana mkaongea hiyo ama mulimalizana kwenye simu?
Si hatukumalizana kwenye simu, si tulifesiana.
Aha. Na kuona mtu.
Ndio mara kwanza mimi na Beka kujuana. Alafu tukamaliza kabisa, yani hizo susu za mapenzi. Hapo ndio kwanza kabisa kupigana video na Beka.
Kwa hivyo hiyo meeting hiyo ya kwanza ndo mkaanza kujuana,
Ilikuwa hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa mjua Beka.
ndo mkaanza kazi hapo nini.
Tukaanza kazi pamoja tukashikana mpaka saa hizi.
So kupitia na hiyo statement unaweza kusema kuwa wewe ndio uliomtoa Beka Ruga.
Hapana, Beka Ruga mwenyewe pia alikuwa na kipaji, lakini alikuwa anajificha, jua alikuwa na ule.
Cause ni kweli nishai kumhave Beka Ruga hapa akaniambia between wewe na yeye, wewe ndio ulianza mbele hivi na hivi. Ndio maana nakuuliza hivyo, unadhani kuwa wewe ndo uliyemtoa?
Hapana, kumtoa wajua ni ile kwamba kama ni kujibosti fulani. Shakota, kwa sababu Beka mbali na kumtoa Beka mwenyewe pia alikuwa na kipawa, lakini alikuwa ni ile kwamba yuogopa mara yacheza tu zake, lakini kaambia achana na hii kucheza. Kucheza huwezi julikana, kuna watu wacheza humu lakini hawatoi. Tufanye hivi na hivi na hivi na hivi tutasonga mbele.
Haya, kuna wakati kwenye TikTok yako tuliona ilikuwa sijui umevamiwa na waizi nini na nini, simu yako ikaibiwa nini, ilikuwaje hiyo? Hizo story zilikuwaje?
Nilikuwa natoka zangu town, kwa napita Beka Nyali, kutoka Nyali kaja zangu kapita na Mapenzini, kaketi mpaka saa 2 hiyo.
Aha. Mida ya saa ngapi? Mhm. Kwa baby boo.
Na mtusnai kashikwa nikapokonywa simu.
So ulibiwa njiani. Okay.
Alafu ukaingia live ukaambia watu kuwa ulipoteza simu.
Mimi niliketi kiasi cha wiki kama wiki nzima nakuwa sina namba ya Beka, sina namba ya mtu yoyote.
Au post.
Nikabidi nakutana na mtu feri pale, tukaongea, nikamwambia ukimwona yeye ndio akaniambia mimi nafanya kazi na Beka, kwa namuona Beka Nyali nini. Kaambia ukimwona Beka mwambie sina simu. Beka pia sikumwambia kama mimi sina simu nunulie simu, lakini alikuwa na target ya kwamba lakini kwa shukrani kwa ile vitu vile ambavyo tulivifanya mimi na yeye. Sasa kwa hiyo mimi nikiwa na shida lazima nisaidie.
Akusaidie. So Beka akafanya vipi?
Beka akanisaidia, akaambia watu kimya.
Oh.
Lakini kwa vile TikTok ina mashabiki wengi, ukisimama ukisema Banda kufa kama leo, TikTok nzima leo utaona na post hiyo.
Beka akaingia live. So akaambia watu ni hivi na hivi. So watu wakaamua wachangie simu. Wakachanga pesa zikaingia kwa Beka Ruga.
Pesa ziliingia kwa Beka.
Mkaenda mkanunua simu. Ni simu ambayo unaitumia mpaka sasa hivi. Okay. So lakini after hapo, after some times tukaona kuna video nitajaribu kuiplay hapo. Ikawa
Taki ujinga, atochaandika comment kwangu usione kama nda kujibu. Asikira kuna pesa mbwa wewe.
unaambia watu, labda nijaribu kunukuu yale maneno yako. Ulisema kuna pesa wewe. Unajua sijui kidigo, lakini you are like kuna pesa sijui nini na nini, kitu kama hivyo. La mashabiki walikasirika sana na hiyo statement. Walikuwa like, because niliingia kwenye comment wako, wewe unasema nini? Sisi tulikuchangia simu alafu sasa unarudi tena unasema kuna pesa, kuna pesa. Sijui yani watu wali comments ilikuwa nyingi. Ilikuwaje mpaka ukaanza kuambia watu kuna pesa? Na ile statement ilikuwa inaenda kwa nani?
Ile story ilikuwa Bijux Mwaima.
Bijux, aha.
Bijux Mwaima, Bijux Patel. Jioni nikamwona ameweka status.
Aha. Bijux. Aha.
Nikamwambia do, si unipe huyo. Ndio akaniambia una pesa umbwa.
Oh, aha.
Ushaona?
Akwambia kijokes ama alikuwa ni serious?
Akaniambia ki jokes. Una pesa wewe ni umbwa. Baada ya kwamba niko kimeremeta. Sawa? Mimi kamtext, vipi Bijux uko poa? Akaniambia mimi niko poa, una pesa wewe umbwa.
Akairejelea tena statement.
Ushaona?
Aha.
Ikabidi kila kitu nitakachokifanya mimi nakuta kambe sina pesa, mimi ni umbwa.
Oh, ndo ukaichukua. Mbwa.
Ushaona?
Oh, okay.
Sasa kila nikishout una pesa wewe ni umbwa, mtu yafikira labda naambia mtu.
Unawaambia wale mashabiki. Okay.
Ushaona? Lakini ile ilikuwa basi siku kwa ana hakuna mtu yote ambavyo nilifikiria kumuita mimi.
Ile dongo ulikuwa umrushi mtu. Ni kama sasa ino minomfiri.
Kama alikuwa mfan, kama mimi minomfirii. Sio kwamba eti minomfirii basi niko free sina mtu. I'm single, hamna.
Ni neno ambalo nalitumia.
Neno ambalo nalipenda hata jana niliweka status.
Na sasa venye watu wanavo, manake ulivyosema hivyo comments zilikuwa nyingi. Mwanzo unasoma comment?
Sana sana sipendi kusoma comment kwa sababu comment zaumiza.
Na ushaisoma comment ikakuumiza.
Shaisoma.
So kwenye hiyo video comments zilikuwa nyingi, we mwenyewe tulikuchangia simu, sijui nini na nini. Yani una feel vipi watu wakisema hivyo?
Hiyo ya kwamba wewe mwenyewe nilikuchangia simu, kuna watu ambao mimi najua hawezi sema kama kina Bijux Mwaima, najua yeye hawezi sema wewe mwenyewe nilikuchangia simu. Vitu vya
Kwa hivyo yani unamaanisha kuwa wale watu ambao wanasema wanasema tu lakini hawakutoa mchango wote.
au kutoa.
Wanaotoa mchango hata hawakusema kitu.
Kwa sababu mimi sijaona comment za kina Masalaba wala kina Buja.
Na wao ndo wali nini?
Na hao ndio yani walibwagana bwagana na halikadhalika wale watu ambao mimi shona mchango wao, hakuna mtu kina bwana mdogo, hakuna comment zao.
Na kuna wengine walikuwa wanarusha dongo na luku yako, sijui ilikuwa na wakati huo they're like, we mwenyewe sijui nini na nini, tutakuona unatembea ferry sijui. Yani comments ilikuwa mbaya, sijui kama yeah, unatembea ferry sijui nini na nini.
Wajua hawa yani kama sorry, lakini hawa wamejikenda sana, hawa wamejikenda kusapotiana. Shakuta yani mtu ataka kuona una uko tayari unajua uko juu ya Prado.
Juu ya Prado unaendesha, aha.
Ama uko juu ya Range tayari ndio ajue kama yule antisua. Lakini yeye haezi kukufollow ama haezi kukupa support ukafika pale penye Prado, lakini yeye anataka kuona tayari uko na Prado. Kwa hiyo mimi si fake life.
So nataka kusema venye huko ndo real yako ndo hivyo.
Vile nilivyo ndio hivyo.
Upange kuchange wala nini.
Si yani kama nkuchange amni kama nku Kurekebishika. Mimi huwezi niambia naitwa date nitaenda.
Okay, maswali mingi lakini kulingana na muda acha tumalizie tu na hilo swali moja. Kitambo ulikuwa content zako ni zingine na saa hii tunaona venye umeshikana na Ino Squad, tunaona ni mambo na wasichana wasichana. In short, yani content zenu zimebadilika, ni za wasichana wasichana, unasumbula na mapenzi ama una msichana huyu nini. Mbona mumeamua hizo content saa hii? Kwa kitambo ulikuwa ni ile ukitembea unaongelea kuhusu kitu, lakini sasa hii naona wasichana wako hapo ndani. Kina Java pia sasa naona ni kama vile like you are mna act ni msichana wako nini vitu kama hivyo.
Unajua msichana wangu?
Hmm?
Unajua msichana wangu?
Simjui, labda utuambie.
Basi achana na hizo story, lakini kuhusu mambo na mapenzi, unajua mtu kizuri ni kutolewa posa.
Ushaitoa posa mali?
Bado sasa ndio nakwambia niko kwenye msururu. Mtu nitakayemtolea posa.
Nani? Who is that? Ah, who is that lucky girl?
Ah, bado. Bado, lakini mwaka ujao bibi ni la. Mwaka ujao sidhani kama
Ushampata wa kumtolea posa? Kuna mtu wa date naye?
wengi.
Banda. Hehe. Wengi.
Lakini yupo personal, yupo yule mmoja, yule mmoja.
Kuna yule main, najua sawa vulana. Aha, nani yule mmoja?
Yupo, lakini unajua mtu ukimweka kwa media kama hivi itaani yeye mwenyewe atajikuta
Italeta shida. Yeye si mtu wa media ama yuko kwenye media?
yuko kwenye media, lakini kwa hiyo kila nikisema nijibu watu wataanza kuzushiana huko, watu wataanza kugombana, watu wataanza, lakini
Jamani, maswali ni mingi na huyu Banda tunaona yuasumbuliwa sana na mapenzi. Yaani hapa tukisema tunaongea kuhusu mapenzi hatutamalizia leo. So kwa leo nadhani tutaachilia tu hapo. In case maybe kutakuwa na maswali mengine tutamtafuta siku nyingine tufanye. So hope mpaka hapo mmeenjoy interview ya leo. Maybe neno la mwisho ambalo nataka kuambia mafans zako pale TikTok, watu wanaokufuatilizia, neno lolote tu, mtu ambaye atakupatia shukrani zake.
Mimi nitakachokuambia, nataka waambie bana, wazidi kukufuatilia channel yako.
Oh, thank you. Tell them to subscribe.
Kwa sababu wewe ndio mmoja katika hii, yani katika hii feri kuja hivi kote, yani hii, yani sioni ule uko na Mwenyezi mimi mwenyewe tayari kimimi sometimes nikuke
For the first time napewa maua yangu jamani on camera. Okay, thank you.
mimi mwenyewe mimi nikiketi sometimes shana na kisha na sana sana naingia kwako naangalia kumposti nini, mposti nini, juzi nilikuwa na kina
Na ni kweli na huwa naona zile likes zako pale, which I appreciate.
sometimes na kina Yashri, kina Bekaruge, kina nani. Sasa najaribu ati hivyo hivyo support, yani kitu support mimi ndio napenda sana watu wa support yangu.
Yeah, mmesikia guys, so keep supporting me. Muingie pale pia kwa Banda, mumsupport, mu nini, ikiwa una dili yako, ikiwa una biashara yako unataka kufanywa biashara, mumtafute, mumhit pale kwenye inbox yake aje wafanyie biashara. So mpaka hapo, hope mmeenjoy talk yetu ya leo na Banda Bakari. Mimi nitakwambia asante sana kwa kuja hapa, tumefurahi uwepo wako. Until next time my people, bye.